Tiba sahihi dhidi ya ugonjwa wa kisukari ni inachanganya, na mbaya zaidi ni pale unapokuta daktari huyu anakwambia hiki, mwingine anakwambia hiki, nutritionist huyu anakwambia hiki, mwingine anakwambia hiki, tunabaki njia panda, hatujui ni kipi tufanye tusifanye. Tumekuwa tukishauriwa kwamba tusile vyakula vya wanga, tule nyama nyeupe ni nzuri sana. Tumekuwa kushauriwa vingi sana, mafuta ambayo hagani mazuri sana, si tule ugali ngumi. Japokuwa tumefuatia yote hao, bado matokeo sio chanya. Wagonjwa wamekata tamaa, hawajui kipi wafanye na kipi wasifanye. Ndugu yangu, video nimetengeneza maalum kwa ajili ya kukuelekeza ni kipi kinafanya kazi kwako, ni kipi ambacho hakifanyi kwako, sayansi inasemaje, uhalisia ni upi, ni tiba ipi ni sahihi kwa mgonjwa wa kisukari aina ya pili. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho mpaka wa video hii, utajifunza mengi ambayo hujawahi kuambiwa. Kabla hatujaenda mbele, nikufahamishe tu kitu kimoja kwamba tuna sayansi za design mbili, kuna sayansi halisi na sayansi ya kibiashara, true science na business oriented science. Kwenye sayansi ambayo imebase kwenye masuala ya biashara, business oriented science, tuna falsafa moja tunasema kwamba mgonjwa aliyepona ni mteja aliyepotea kwa daktari. Ni Emmanuel Mpaliye, nutrition specialist. Ni kusi support channel hii kwa kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na gonga kengele hapo. Lengo uwe unajipatia taarifa pindi na kukuletea video zangu mpya ambazo zina mafundisho mbalimbali juu ya sayansi halisi ya masuala ya lishe na magonjwa. Ugonjwa wa kisukari aina pili, video yake mada nishaileta na video ambayo inazungumza mzizi wa ugonjwa huu ni kwamba nitakuweka kwenye kipengele cha description link yake, utaangalia kwa wakati mwingine. Lakini kiufupi, ugonjwa wa kisukari aina pili ni ugonjwa ambao ni ugonjwa wa mafuta kurundikana kwenye seli ambazo sio maalum kuhifadhi mafuta hayo. Hatimaye mafuta yale huwa na athiri matumizi ya glucose kwa kuathiri insulin. Insulin ndio ufunguo ambao unahitajika kuja kuifungua seli na kuruhusu sukari kutoka kwenye damu kuingia kwenye seli. Hivyo bila insulin kufanya kazi vizuri, manake sukari itakayoingia kwenye seli ni chache, nyingi itabaki kwenye damu. Kwa kupanda kwa sukari inatuonyesha hali halisi ya mrundikano wa mafuta kwenye seli. Hicho ndio ambacho tukifahamu. Tuna matibabu ya design tatu. Ya kwanza kutumia dawa za hospitalini, modern medicine haijawahi kufanyaga kazi kabisa tiba hii kwa sababu inashusha sukari, haidina kile ambacho kimesababisha sukari kupanda. Mtishamba haujawahi kufanya kazi ambayo ni herbal medicine kwa sababu na yenyewe inashusha sukari, haudina kile ambacho kimesababisha sukari kupanda. Vyakula ndo ambavyo hapa ulaji sahihi, lishe sahihi inaweza kumuokoa mgonjwa wa kisukari. Kuna lishe za takribani aina tatu, ambayo ya kwanza ni ya kula kila kitu kwa kiasi, ugali ngumi, samaki kipande, nyama kipande, mafuta kwa kiasi, kila kitu kwa kiasi, moderation diet. Hii lishe haijawahi kufanya kazi na inaua kwa sababu kuu mbili. Moja, inamruhusu mgonjwa kula kila kitu kwa kiasi, kizuri na kibaya, lakini pili, hatuna kiwango maalum ambacho ndio kiasi sahihi. Diet ya pili ni ya vyakula vya wanga kidogo na mafuta na protini kwa wingi sana, alimaarufu kama low carbohydrate high protein high fat diet. Hii diet inaruhusu watu kula nyama za aina zote unazozifahamu wewe, masuala si kitimoto, si nyama mbuzi, si nyama ya ng'ombe, kila nyama unayoifahamu wewe inaruhusiwa. Mayai ya aina zote yanaruhusiwa. Inaruhusiwa kunywa maziwa, kutumia matunda machache kama tango, parachichi, masuala strawberries na blueberries. Hayo ndo ambayo yanaruhusiwa ukiwa unakula pamoja na mboga za majani. Kwa karibia huu ulaji uko sende kwenye vyakula ambavyo vimesheheni mafuta na protein. Wanazidi kusema ulaji huu ni ulaji ambao watu wanakula mafuta yanaganda kwa wingi na protein kutokana na nyama kwa wingi na mafuta ya cholesterol. Ulaji huu umekuwa ukitumika kwenye kutibu masuala ya kifafa kwa watoto, japokuwa ulaji huu umekuwa ukitoa matokeo kwa muda mfupi sana. Ulaji huu unafanya watu wengi kula vyakula ambavyo vinaongezea hatari kupata magonjwa sugu na kuondoa vyakula ambavyo katika tafiti ambazo ni epidemiological studies zimethibitika kuwalinda na magonjwa. Vyakula hivyo vinapungua kwa sababu wengi wanakula vyakula ambavyo vinachochea magonjwa. Tafiti ambazo zimefanyika ni kupima usalama wa ulaji huu ni chache na nyingi zimefanyika kwa watoto wenye shida ya kifafa. Hata tafiti ambazo zimefanyika watoto wa shida wenye shida ya kifafa ni kwamba 50% ya watoto ambao walikuwa kwenye tafiti hizi hawakuweza kuendelea na utaratibu huu, na 50% ambayo wanaendelea nao kwa mwaka mmoja. Sababu ni kwamba hii ni ukosefu wa ufanisi wa lishe hii, lakini pia ni kwamba machaguo ya vyakula ni machache sana.
Ulaji huu umekuwa ukitumika kwa masuala ya kupungua uzito, lakini kuna sababu kuu mbili ambazo zinafanya watu kufuata utaratibu huu. Cha kwanza, utaratibu huu wa vyakula vya wanga kidogo na protein na mafuta kwa wingi, alimaarufu kama low carbohydrate high protein high fat diet, ni kwamba unashauri watu kula vyakula ambavyo wengi wanavipenda: nyama, samaki, maziwa, mayai na mikango kwa wingi sana. Kwa hiyo utaratibu huu unashawishi. Sababu ya pili ni kwa ajili ya kupungua uzito. Japokuwa kupungua uzito na kuwa na afya njema ni vitu viwili tofauti. Ni kwamba kuna watu wembamba wanashambuliwa na magonjwa, lakini pia ni kwamba kuna uwezekano usifuatie vyakula vya protini na mafuta kwa wingi, ukanywa gongo zako na sigara tu na ukapungua, kama lengo lako kweli ni kupungua uzito na sio kuwa na afya njema. Kwa utaratibu huu sio mzuri sana. Tangu mwaka 1970 umekuwa ukitumika sana, japokuwa wataalamu wanasayansi wako concern sana madhara kutokana na utaratibu huu. Wamezidi kusema kwamba japokuwa kukwepa kwa vyakula vya wanga kwa muda mfupi utapungua uzito, lakini inatakiwa wanaofuata utaratibu huu wawe na wasiwasi na madhara kutokana na ulaji huu. Kwa mfano, madhara hayo ni pamoja na upungufu wa maji, masuala ya sukari kushuka na upungufu wa vitamini. Wamezidi kusema katika tafiti hii, utaratibu huu unapelekea matatizo kama kichwa kuuma, kukosa nguvu, kichefuchefu, masuala ya kukosa choo, kupanda kwa kolesterol kwenye mwili, ongezeko la mafuta kwenye damu, matatizo ya ini, matatizo ya figo, matatizo ya kongosho, kupanda kwa urea, kuongezeka kwa asidi kwenye damu na matatizo mengine chungu nzima. Kwa muda mrefu sana kifuatia utaratibu huu ni kwamba uimara wa mifupa huwa unapungua, matatizo ya moyo huwa yanaibuka, lakini pia matatizo ya figo huwa yanaibuka. Tafiti hiyo wamezidi kusema kwamba ufuatiliaji wa utaratibu huu unahusiana na vifo vya ghafla, matatizo ya mifupa kama osteoporosis, kuharibiwa kwa figo, kuongezeka kwa hatari kupata masuala ya kansa, mabadiliko ya mapigo ya moyo na kuongezeka kwa mafuta mwilini. Madhara kwa mama mjamzito ni pamoja na kuwa kwenye hatari wa kuzaa mtoto mwenye tatizo la mgongo wazi, neural tube defect, lakini pia wanawake ambao wanafuata utaratibu huu wenye wajawazito wako kwenye hatari kupata kisukari cha mimba. Lakini kwenye mujibu wa kitabu hiki anasema kwamba mwanamke mjamzito yuko kwenye hatari wa kuzaa kabla ya wakati, hata kama akizaa baada ndani ya wakati ni kwamba atazaa mtoto mwenye uzito mdogo. Ulaji wa nyama kupindukia haujawahi kuwa salama. Tafiti inatuambia kwamba ulaji wa nyama unahusiana na kisukari aina ya pili. Lishe ya mwisho ndio ambayo inafanya kazi ni masuala ya vyakula vya wanga kwa wingi, mafuta kidogo alimaarufu high carbohydrate, low fat diet, ambayo ni lishe ambayo inaruhusu watu kula vyakula vitokanavyo na mimea. Kwenye lishe hii tunaruhusiwa kula vyakula kama jamii ya kunde, matunda, mboga mboga za aina zote na pamoja na nafaka ambazo hazijachakatuliwa, tukiwa tumeondoa vyakula vya wanyama vyote. Hivyo utaratibu huu ni kwa utaratibu wa kula vyakula vya mmea ukiwa umeondoa vyakula vitokanavyo na wanyama. Tangu mwaka 1976 utaratibu huu umedhibitika kudhibiti swala la kisukari ikiwa pamoja mazoezi na kupunguza uhitaji wa mgonjwa, uhitaji wa dawa kwa mgonjwa. Kwa nini unafanya kazi? Ni kwa sababu unatukinga na ulaji wa mafuta yanaganda kwa wingi sana, lakini inatusaidia kwa masuala ya kumaintain uzito na kucontrol kiwango cha sukari. Sababu ya pili ni kwamba unasaidia kurudisha mawasiliano kati ya seli na insulin, kwa maana kwamba inatuondolea insulin resistance kwa kuondoa mafuta ndani ya seli. Sababu ya tatu, inatukinga na ongezeko la mafuta kwenye damu. Japokuwa nimezungumza habari za kula vyakula vya wanga, ifahamie kwamba kufahamu aina ya wanga unayokula na chanzo chake ni swala la msingi sana. Kinachomata ni ubora wa mafuta na wanga unayokula na sio kiwango unachokula. Na ndio maana tunasema kwamba ongezeko la ulaji wa vyakula ambavyo vimesheheni nishati bila virutubisho kama vyakula kutoka viwandani, masuala ya kula nyama, mafuta ya nyama, kula nafaka ambazo zimekobolewa kama sembe na ngano iliyokobolewa, vinywaji kutoka viwandani vinaongeza rate ya ugonjwa wa kisukari. Wanazidi kusema kwamba ulaji wa vyakula vitokanavyo na mimea kama matunda, mboga za majani, jamii ya kunde, nafaka ambazo hazijachakatuliwa, ukiwa umeondoa masuala ya nyama na ukiwa umeondoa na vinywaji kutoka viwandani, ni kwamba inasaidia kupunguza hatari kupata kisukari aina ya pili. Wanazidi kusema kwamba ulaji wa vyakula vitokanavyo na mmea ambavyo hususan ni matunda, mboga mboga, nafaka ambazo hazijachakatuliwa, masuala ya jamii ya kunde, ni kwamba vinatulinda na swala la kupata kisukari aina ya pili. Wakati hiyo pia inatupunguzia hatari kupata kisukari hiki. Kwa mujibu wa tafiti walipofuatia watu ambao wamekula vyakula vitokanavyo na wanyama na ambavyo havitokani na wanyama, ambavyo tunasema vinatokana na mmea, Walipowafuatia watu kwa miaka zaidi ya 5, ni kwamba waliokula vyakula vya wanyama, ile diet, ni kwamba walipata wengi visukari na wengine walikuwa ni watahiniwa wa kisukari aina ya pili. Wakaconclude na kusema kwamba ulaji wa vyakula vya mmea ukiwa umepunguza vyakula vitokanavyo na wanyama au umeondoa, ni kwamba inasaidia kupunguza uhatari wa watu kupata kisukari aina ya pili. Nihitimishe kwa kusema tu kwa kutumia tafiti hii, mbadiliko, kubadilisha mfumo wa maisha, hususan kubadilisha chakula unachokula, kina faida kubwa sana. Kitaweza kukusaidia wewe kwa asilimia kubwa kukulinda na kutibu ugonjwa wa kisukari chako kama ambavyo nasema katika tafiti hii. Ndugu yangu, utaratibu unaofanya kazi ni huu ambao unakula vyakula vya wanga, vyakula vitokanavyo na mimea, ukiwa umeondoa vyakula vitokanavyo na wanyama. Kwa leo nilihitaji kufahamisha tu haya, tutaonana kwenye video nyingine ijayo. Utakia wakati mwema, kwa heri.